Naitwa Samuel Ojodi Jokea, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku mkoa wa Tabora, ambapo tunafanya kazi katika wilaya nne ambazo ni Sikonge, Tabora, Uyui na Nzega. Sehemu kubwa tunajishughulisha na zao la tumbaku na tuna wanachama 275 ambao wanashiriki kilimo msimu huu, na msimu uliopita walikuwa vyama 255. Kiujumla masoko ya tumbaku yameisha na tumepata kilo kama milioni 40 tofauti na kilo milioni 38 ambazo tulikuwa tunazitegemea mwanzoni. Kwa hiyo ina maana tumevuka malengo. Hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa Dodoma ni mara ya pili kushiriki, lakini kwa kanda ya magharibi ambapo tuko na wilaya mkoa wa Kigoma pia tunashiriki kila mwaka, na mpaka sasa hivi pia tumeacha maonyesho yanaendelea kule kwa ngazi ya kanda. Sisi tuko hapa kwenye viwanja hivi vya Nzuguni kuonyesha vitu ambavyo tunashughulisha nazo. Ukiangalia kama mezani hapa utakuta tuna madaraja angalau za sempuli za tumbaku ambazo zimekaushwa, ziko tayari kwa ajili ya kuuza kwa wanunuzi wa tumbaku ambao wanaenda kuzichakata kuwauzia watengenezaji wa sigara. Aina hii tumbaku tunayojihusisha nayo inaitwa Flu Cured Virginia ambayo inakaushwa kwenye mabani, na tumbaku hii ndio inayolimwa kwa sehemu kubwa katika Tanzania. Na ukiachalia tumbaku pia tuna unga wa mahindi ambao pia tunazalisha katika kiwanda ambacho tumekijenga mwaka huu. Kwenye maonyesho haya pia tumeonyesha vitu ambavyo tunavihusisha kwenye kilimo cha tumbaku. Kuna pembejeo makundi matatu. Kundi la kwanza ni pembejeo ambazo ni mbolea aina ya NPK yenye uwiano wa 10 18 24 ambayo inatumika kupandia tumbaku na pia inatumika kwenye vitalu. Alafu kuna mbolea aina ya CAN ya asilimia 27 ya nitrogen ambayo inatumika kukuzia tumbaku. Na pia urea, pia tuna mfuko wa mbolea urea ambao pia inatumika kwenye uzalishaji wa mahindi, kwa maana kwamba kila ekari moja ya tumbaku anayopanda mkulima anapewa mbolea kwa ajili ya kuzalisha mahindi kwa lengo la usalama wa chakula. Upande wa vifungashio tuna magunia ambayo yanaitwa Asian cloth, tuna kamba za kusukia mianzi inaitwa jute twine, na kuna kamba za pamba ambazo za cotton twine zinatumika kufungia mabelo wakati wa kwenda kwenye masoko. Pia kwa viuatilifu tuna viuatilifu ambavyo vinatumika kuzuia wadudu wasishambulie tumbaku mashambani. Tuna aina imidacloprid asilimia 70 WG ambayo ni wettable granule, alafu kuna deltamethrin ambayo ni asilimia 2.5 ya kiini ambacho kinatumika kuua wadudu. Yenyewe ni aina ya emulsifiable concentrate, iko kwenye fomu ya majimaji inauzwa kwenye vichupa. Alafu kuna ya maotea ambayo inadhibiti vikonyo kwenye tumbaku. Kwa ukiangalia mafungu hayo matatu ndio sehemu kubwa ya pembejeo. Lakini pia tuna pembejeo za manailoni ambayo yanatumika kuhifadhi tumbaku kwenye ghala ili zisipoteze kinyevu, zisipate kinyevu. Pia kuna vifaa kinga ambavyo wakulima wetu wanatakiwa kuvaa wakati wanapo apply hizi kemikali kwenye tumbaku. Kwa hiyo wakulima wetu pia wana hizo. Alafu kuna wanavaa mask, wanakuwa na miwani pia na gloves za kwenye mikono. Na kwenye kundi hilo tunasambaza pia na vifaa vya kuwekea mbolea kwenye shamba. Kwa ujumla tunadhani kwa mwaka huu tumeboresha zaidi, tumeleta vitu vingi kuliko msimu uliopita, na pia tumepata banda kubwa kuliko msimu uliopita kwa sababu maandalizi yalikuwa mapema. Soko la tumbaku kwa sasa hivi lipo vizuri. Kwa miaka mitatu minne iliyopita soko limekuwa la uhakika sana, ingawaje sasa hivi kwa msimu unaofuata kuna uwezekano wa masoko yameanza kubanana kwa sababu uzalishaji umeongezeka sana. Nchi nyingi ziliathirika na COVID na uzalishaji ulikuwa umeshuka, ila kwa sasa hivi wengi wanakuja juu. Kwa hiyo tunabidi kupambana ili kutafuta masoko kwa ajili ya wakulima wetu. Ila kwa sasa hivi msimu uliopita na msimu huu hali bado haijawa mbaya, tuna uwezekano wa kuzalisha kiasi cha tumbaku tulichozalisha mwaka jana au kidogo zaidi. Upande wa serikali ukiangalia mbolea nilizotaja hizo zote, karibu mbolea kuu ambayo ni NPK Inaingizwa na kampuni ya mbolea Tanzania TFC. Kwa hiyo upande huo serikali imehusika moja kwa moja kutusambazia pembejeo na zinafika kwa wakati. Na upande wa mahindi pia, ambapo pia wakulima wetu wanalima kwa ajili ya usalama wa chakula, kuna ruzuku imetolewa kwenye mbegu za mahindi. Kwa hiyo nayo kwa upande wake serikali imesaidia sana kwenye hilo, na hata ila masoko pia tunafanya kwa kushirikiana na serikali, sio kwamba tunafanya wenyewe, tunafanya kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunapata masoko kwa ajili ya wakulima wetu.